Mfalme wa Oman Sayyid Qaboos bin Said Al Said amemhakikishia Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli kuwa nchi ipo tayari kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kuwekeza katika viwanda, uzalishaji wa nishati pamoja na kuendeleza gesi. Akizungumza Oktoba 18 Ikulu jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa Mfalme Dr. Mohamed Hamad amesema Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji.
Ziko fursa, ziko chance za kufanya vitu vingi Tanzania hapa, na inshallah tukirejea kwetu tutachukua zote hizi idea alizotupa Bwana Rais, tutazungumza na watu waliosikia mambo haya, na vile vile tumezungumzia mambo ya vipi kufanya urafiki wetu mkubwa zaidi kuliko zamani, ya mambo ya kusaidiana. Bwana Rais katuofa kutuletea expert walio kutoka Tanzania waje Oman, na sisi tuko tayari kuleta watu wetu hapa kuzungumzia mambo ya petrol, mambo ya mafuta, mambo ya gas. Na nikitoka sasa hivi nitazungumza na waziri wenu aliosikia mambo ya gas, tutazungumzia zaidi mambo haya.
Pia ameahidi kuwekeza katika kujenga viwanda vya gesi mjini Bagamoyo.
Kwanza kesho sisi tunakwenda Bagamoyo kutizama wapi tunaweza kujenga viwanda Bagamoyo, na vile vile sisi tuko tayari kujenga viwanda vinavyohitajia gas, na sasa hivi alhamdulillah nyinyi mnayo gas. Tumezungumzia zaidi vile vile mambo ya umeme, viwanda vya umeme, sio Bagamoyo basi Tanzania yote. Kwa hiyo ziko fursa nyingi za kuinvest Tanzania, na sisi Bwana Rais ametupa maneno yake ya kutusupport, na yeye atatuonesha vipi Tanzania imekuwa tayari sasa hivi kufanya vitu vingi ili ku create opportunities za watu, kuwajengea watu kazi, wafanye kazi. Kwa hivyo kwa hakika nimefurahi sana maneno niliyosikia kwa Bwana Rais.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Mfalme wa Oman kwa kumhakikishia kuwa Tanzania ipo tayari kuendeleza uhusiano uliopo na kumwomba mfalme afanye uwekezaji katika makao makuu ya nchi mkoani Dodoma.
Nimemwomba mfalme hasa baada ya kutupa zawadi ya visima kati ya 50 na 100 ambavyo vitachimbwa kwenye maeneo ya mashule katika kusaidia swala la maji, kwa sababu swala la maji ni swala muhimu kwa maendeleo ya Watanzania. Nimemshukuru sana mfalme kwa moyo wake wa upendo, lakini nimemwomba afikishe salamu kwa mfalme kwamba kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi kwa sasa hivi, ningependa kitu fulani kijengwe pale Dodoma kwenye makao makuu chenye jina la mfalme wa Oman. Na walikuwa wanauliza hapa kitu gani tunataka, nikasema nisimchagulie mfalme, nikimchagulia kitu nitakuwa nimefanya vibaya.